Eh? Nani amewainvite? Because this is meeting for the leaders. Eh? Eh, are you a which leadership? Are you a leader? So youths, you are not signing, eh? Eh, tuelewane. Eh? Yetu aje? No, we want the leaders peke yao, eh? Akina DCC, chiefs ndio
Tuko na aibu kubwa sana tangu IEBC watoke kuregister watu kuanzia viongozi wetu MCA hadi gavana. Tunaomba utoke nje, watoke nje, wasaidie wananchi tena walete kitu ambacho inaitwa civic education every ward, kwa sababu tuko na vijana ambao tangu wazaliwe hawajapiga kura, ajui muhimu ya kura. Unasikia wakienda kwa barabara wanaitwa eti wao ni Gen Z. Sasa tunaomba kwa saa hii watu wa IEBC wako mbali na wananchi, wakuje kwa polling centers, wakuje karibu na wananchi, wa connect na bunge la wananchi, tuwasaidie kupeleka watu kuregister, kukata hii kura, mambo ya kura hii.
Mi kitu naweza omba IEBC kwanza wafanye kitu inaitwa civic education, sorry, ili mwananchi ya kawaida ajue maana ya kupiga kura na maana ya kuchukua kura. Kama wangefanya hiyo ingekuwa mzuri zaidi kuliko hii venye nasikia tu wamejitokelezea eti kura inachukuliwa na hujui hata hii maana ya kura ni nini. Hiyo wangefanya ingekuwa mzuri zaidi. Ingeomba viongozi wetu wale walichaguliwa na wale wajachaguliwa waende kwa hizi maofisi ya IEBC, pale kuna maofisa wanafanya hapo, wasimamie transport ama na lunch, au watu watoke kwa ofisi waende huko kijijini huko wasijisajili watu.
Tunaomba watu wa IEBC, kujeni mfundishe watu jinsi ya kukata kura, wajue eti kukata kura ni nini. Kujeni kwa ground, viongozi wetu kuanzia governor, kuanzia MCA, tokeni mlete IEBC, watu wa IEBC kwa ground wakate kura.